Ya kama niambie gorofa refu kuliko lolote hapa Dar es Salaam, ndo mimi hapa, ndo mimi hapa
Unataka kuniambia nilipo? Gorofa refu
kuliko yote hapa Dar es Salaam.
ndo Simba Sports Club.
Wewe tutema mate chini kabla hajakauka, omba samahani. Tema mate chini, omba samahani kabla hajakauka mate yako.
Bwana, mimi kiufupi tu nianze kugusia hapa. Kesho ndo Young Africans dhidi ya Pamba. Na uangalia huu mchezo ni mchezo wa namna gani na unatoa taswira gani haswa mkiwa kama mashabiki wa Young Africans? Furaha inaonekana kwenu imenawili kweli kweli.
Kwanza hapa lazima niuzungumze kifootball. Pamba na mheshimu. Pamba ni mpinzani mzuri, moja ya timu ambayo ni bora ambayo ipo ligi kuu ni Pamba FC. Pamba naamini anakuja, tukifanya vibaya, tukifanya uzembe, wana Yanga tunaweza tukapoteza mchezo huu. Kwa hiyo huu mchezo unahitaji mbinu za kocha, mbinu za wachezaji kujitoa 100% wanavyokuwa dakika 90 kiwanjani. Kwa sababu Pamba ukimwangalia toka msimu uliopita amekuwa ni mpinzani ambaye analeta upinzani kweli kweli.
Pamba anatoa upinzani dhidi ya Yanga.
Yes, na yes, kama
Raundi ya kwanza mkamfunga goli 3, ya pili mkamfunga 4.
ndio maana nawaambieni, tazama zile goli tatu.
Ndo kuna upinzani hapo.
Yes, upinzani upo. Umenielewa? Unajua unaweza ukapata goli tatu, ukapata goli tano, ukapata goli moja, lakini kumbe goli moja limekutesa sana kuliko yale magoli mengine. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, kuna timu msimu uliopita zimefungwa goli tano, hazijatoa upinzani mzito kama Pamba. Umenielewa? Kuna timu imefungwa goli mbili msimu uliopita, haijatoa upinzani mzito kama Pamba. Kwa mimi Pamba kwa kesho na mheshimu kama ni mpinzani mzuri ambaye amejipanga ndani ya dakika 90 kuleta upinzani dhidi ya Yanga. Kwa mimi nachoamini kwamba wana Yanga kwanza tuende kwa wingi kuhakikisha tunaishangilia timu yetu, tunaipa sapoti kwa 100%, kwa maana kuimba kule majukwani, Pacome tunataka bao, Clement Mzize tunataka bao.
Unanikumbusha mbali sana hapo dhidi ya Coastal Union. Iko Kigoma kinasemekana timu zingine zote zimeiba kutoka kwa Coastal Union.
Hicho kipi?
Hicho Coastal wanaimbaga tunataka bao bao bao, wapinzani bao bao bao.
Ngoja
Hiyo mmeiga, yani mtake mstake, chukua hiyo.
labda, ngoja taratibu, ngoja kwanza nikwambie, ngoja kwanza.
Coastal ndio timu ya kwanza kuanzisha iko Kigoma. Wengine wote mnaiga.
Tunapozungumza mafanikio ya mziki lazima umtaje Diamond, lakini Diamond alikuwepo kabla ya nani? Alikiba alikuwepo kabla ya nani?
Ya Diamond.
Umenielewa? Kwa nini leo hii tunavyotaja masuala ya mafanikio ya mziki tunamtaja Diamond? Kwa sababu ameupeleka mziki mbali.
Wewe ndio umesema hivyo.
Kwa hiyo mimi nachoamini wimbo huu tunataka bao bao bao, wana Yanga tulianzisha. Umenielewa?
Wana Yanga tena.
Coastal Union waka
Uchebe uchebe.
mimi ndo nakwambia.
Wewe bwana unatuokota hapo
Umenielewa?
Unataka kutuvuruga Uchebe.
wewe.
Wewe acha kama mnaamini na wavuruga.
Wana mangushi.
Ngoja mimi nawaambieni Coastal Union unajua kuna kitu kimoja.
Waja leo waondoka kesho.
Unaweza ukakianzisha ila mwenzio akakiboresha. Leo hii tunavyozungumza Simba ndio mwanzilishi wa matamasha. Umenielewa? Simba Day hiyo inafahamika.
Leo mnakubali
Lakini matamasha nayo
Kwa hiyo kila kitu kinachofanywa na Simba Young Africans anaiga. Niweke nukta hapo kwanza.
unakuwa unatukosea.
Si umesema mwanzilishi ni Simba?
Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani?
Yaani huko usitake kukimbia.
Unavyosema tunamuiga Simba, wewe uone unakosea.
Mbona unakimbia?
Mwanzilishi wa soka Tanzania ni nani?
Na nukuu kwa kauli yako ya kwamba Simba ndo ameanzisha.
Nimekwambia kwenye bonanza ya kwamba kuna Simba Day, kuna Yanga Day.
Kwa hiyo mimi nataka nisimamie hapo hapo.
Umeelewa? Hiyo tu.
Yanga mmeiga kwa Simba matamasha.
Sawa. Sawa.
Sawa. Bwana basi haya bwana tuweke hapo kwenye bonanza.
Hilo. Kwenye bonanza tumekubali.
Bwana, taarifa kwa umma umeziona? Jana zimepiga 2 2 in 1. Yaani taarifa mbili alafu kwa wakati huo kwa siku moja, sio kwa wakati, kwa siku moja.
Mmoja. Yani ile labda nisije nikawa nawachanganya na mimi au na mimi, ngoja kwanza.
Ile imepigwa saa 11 kwanza.
Pa Morocco kawa Tanzania na Tanzania kawa Morocco.
11.
Au au ipi mnayosemea?
Hiyo kodi nimeelewa.
Ngoja kwanza. Morocco kawa Tanzania, Tanzania kawa Morocco, au si ndio hiyo mnayosemea?
Morocco.
Au kuna habari nyingine?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Kwanza niseme hivi. Niwape pole mashabiki wa Simba kwa kumpoteza kocha mwenye viwango, mwenye sifa na aliyowatoa matongotongo wana Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho. Simba walikuwa wamezoeleka kuitwa mwaka robo, na hilo jina lilikuwa linaimbwa miaka mingi na walikuwa wameshalichoka na wao kuitwa nani? Mwaka robo.
Hatimaye kocha Fadlu Davids kaipambania Simba kutoka mwaka robo mpaka kuitwa mwaka fainali. Umenielewa? Wangebeba kombe tungeita labda mwaka kombe. Umenielewa? Wamekomba kombe sio? Ila hawajabeba, wanaitwa mwaka fainali. Lakini yote kwa yote bado amerudi, ameitengeneza timu bora, akaipeleka pre-season, imejua hadi kuogelea swimming pool yasiyotarajia, akaja akapigwa ngao ya jamii. Hiyo ni mipango na ni bahati mbaya katika kazi. Lakini kocha ameondoka, anaondoka kwa kusema kwamba sipendi kuondoka Simba, ila naondoka kwa sababu mazingira anayofanya nayo kazi sio mazingira anayofanya kazi
Sio nini?
sio rafiki.
Hapo sema wewe unataka kunipigisha shoti.
Mimi sio napigisha shoti.
Wewe unataka kunipigisha shoti mimi.
Waandishi, nyinyi mnaogopa sana. Umenielewa? Shida yenu nyinyi ni waoga. Mnavyotaka nyinyi mnaipenda Simba mnipendi?
Unaniuliza mimi au?
Nakuuliza wewe, unaipenda Simba uipendi kama mwandishi? Pagumu, tumepiga pabaya.
Mimi mwanangu naipenda Azam, mimi hata sikudanganya. Mimi binafsi naipenda Azam.
Kwa nini usiseme naipenda Yanga? Sasa ndio anaonyesha mpira bora.
Mimi sijaona kitu ambacho Yanga cha kunishawishi.
Kama ni mpenzi wa football, kama mpenzi wa football, ngoja kwanza.
Sijaona. Wewe chukua hiyo neno, mimi sijaona.
Yes, hujaona. Ila ngoja kwanza, tutakupa miwani msimu huu.
Sijaona kama Azam. Mimi nikuulize kitu. Ulaya unashabikia timu gani?
Chelsea.
Wana facility nzuri, si ndo maana yake?
Yes.
Wana kiwanja.
Hawana.
Chelsea hawana kiwanja.
Hawana.
Stamford Bridge ile nini?
Sio yao.
Ya kwako.
Sio yao.
Wewe ya kwako?
Mimi ndo nakwambia sio ya Chelsea.
Ya nani?
Umenielewa?
Ya nani?
Yanga leo hii tunaenda kujenga uwanja tunamzidi. Ngoja nisikilize mimi. Nakupa sasa.
Mimi siwezi kukusikiliza kwa sababu mimi Chelsea.
Ngoja Stafford pale ngoja sikilize.
Wewe umeanza lini kushabikia mpira wa Chelsea?
Muda mrefu. Muda mrefu sana.
Umeanza lini?
Muda, yani sina kumbukumbu, muda mwingine inawezekana kwa hata
Maana tunaweza tunapiga story hapa, kumbe baada ya Chelsea kuja kuchukua kombe la dunia ndio umekuja kusema mimi naanza kuipenda Chelsea.
mimi nakwambia katafute.
Huenda ikawa.
Hapo ndio shida, hapo ndio shida sasa. Hapo ndio shida. Unajua Chelsea ili kombe la dunia la vilabu alilochukua ameshangaza. Kuna msimu aliufanya vitu vya namna hiyo na kaipiga timu kubwa.
Ni kawaida.
Sio kawaida.
Chelsea kawaida kama Azam.
Ngoja. Aha. Utaelewa mwisho wa msimu.
Tuendelee.
Umenielewa? Mimi nataka niwaambie kwamba Simba wamepoteza kocha bora na kocha ameweka wazi kwamba kocha ameshindwa kuendelea na Simba kutokana na mifumo iliyopo Simba. Watu wengi wanatamani kuifikisha Simba nchi ya ahadi au sehemu yenye mafanikio, lakini viongozi hawana mpango na klabu yao. Jambo jingine kwenye hili swala la Hemedi Morocco kwenda Simba, ninaomba Wizara ya Michezo, ninaomba shirikisho letu la mpira Tanzania TFF waje na majibu. Kama wadau wa mpira, tunaomba kuelewa ni kanuni zipi, sheria zipi zilizoruhusu kocha wa national team kwenda kwenye klabu ya Simba.
Kwani hakuna kanuni ya kumchukua kocha national team na kumleta kwenye club?
Nataka nikukumbushe, inawezekana waandishi na wachambuzi ili wamekaa kimya. Ndio maana watu wanasema wachambuzi wetu Tanzania hawachambui mpira, hawapo kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania.
Wanachambua nini?
Umenielewa?
Nakuelewa.
Na kukumbusha au nakwambia historia, 2009 kocha mmoja kutoka Russia national team aliombwa na Chelsea. Umenielewa? Gusi huyo aliombwa na Chelsea. Chelsea iko wapi?
Chelsea kwa Uingereza.
Russia.
Urusi.
Umenielewa? Kocha wa Urusi alienda wapi? England, Chelsea. Kwa muda mfupi 2009 hiyo. Napo bado hakumrudisha kwenye national team. Kwa sababu gani? Kocha hawezi kuwa na majukumu mawili.
Kwani atarudi tena national team
Ana nani?
Morocco?
Kwa hiyo ngoja mwandishi vizuri, labda swali lako.
Kurudi lazima.
Unataka kuniaminisha Hemedi Morocco hatarudi national team?
Mimi sijajua.
Kwa nini asirudi?
Anarudi. Kama anarudi, unaona ni sahihi?
Kwa nini sio sahihi? Kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi. Kwa sababu gani? Leo hii tunajua majukumu ya kocha wa national team. Kwanza ni kufanya scouting ya wachezaji wanaoweza kumsaidia kwenye mashindano kama AFCON, kuna CHAN, kuna kombe la dunia qualifier. Inatakiwa kae na benchi lake kufanya scouting, awepo kwa muda mrefu. Umenielewa? Kuna vijana wa national team si wapo, inatakiwa kae nao wale wa train. Uongo kweli? Leo hii haya Hemedi Morocco katoka kwenye majukumu ya national team, Ameenda Simba.
Kwa muda Uchebe.
Taratibu. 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 Tupeane elimu hapa.
Uchebe.
Tupeane elimu hapa. Watanzania tunapenda mpira. Tulipofika tunauelewa nini? Mpira. Leo hii yule kocha ametoka national team ameenda Simba. Mshahara wa mwezi huu atalipwa na nani?
Simba.
Hatujajua kama atamaliza mwezi sasa.
Taratibu.
Si kuna makubaliano
Ngoja. Kocha wa national team analipwa na nani?
Na timu za Taifa Stars.
TFF. TFF anatoa wapi hela?
Kwenye nani zao, kwenye vyanzo vyao wanatoa.
Haya, kule alikoenda Simba ameenda kwa mpango upi?
Ameenda kama kocha wa muda.
Makubaliano.
Nenda kanitafutie. Waandishi leo hii nazungumza na nyinyi. Nendeni mkanitafutie, mkiona njoo niwape hela. Sehemu ambayo kocha ametoka national team ameenda kwenye klabu akawa na majukumu haya mawili kwa wakati huu.
Kwa hiyo unapingana nacho hicho
Umenielewa? Nenda kanitafutie head coach national team kwenda kwenye klabu, yani kwa wakati mmoja anapewa majukumu haya haya.
Mawili.
Naomba nikuulize, leo hii national team ikifeli tumuulize nani?
Nataka kumuuliza nani tena kama si kocha?
Ndio maana nakuuliza, kama national team itafanya vibaya na yeye mmoja wapo akasema sijakaa muda mrefu na kikosi, na kocha wa national team anakuambia inatakiwa kae kwa muda.
kwenye kikosi.
Sasa kama national team ikifanya vibaya tumuoji nani?
Bwana,
Ila pale ameenda kwa muda.
Kwa muda. Ndio maana nakuuliza wewe umeambiwa kwa muda gani?